Maajabu ya Uumbaji ni makala inayokujia kila siku ya Jumatatu ya wiki hapa hapa U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Maoni yako ni muhimu sana katika kujenga ama kuibua mjadala ili tuweze kuyatenda yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mmea huu ni tiba ya nguvu, umeokoa wengi. Nitakujuza hapo baadaye, lakini hebu angalia binadamu tusivyo na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wa vitu vinavyomsaidia binadamu. Angalia binadamu tusivyothamini, kujali na kutunza na kuhifadhi mazingira. Katika makala ya maajabu ya uumbaji zilizopita nimekwisha wahi kusema kuwa kila kitu tunachokiona hapa duniani, hata jiwe, limeumbwa kwa makusudi yake, kama ilivyo kwa sisi binadamu ambao tunaona na tunafahamu fika kuwa tumeumbwa kwa makusudi ya kuwepo hapa duniani, na tumeumbwa kwa sura na mfano wake na kwa sifa na utukufu wake. Hebu fikiria kama ukisema wewe ni wa thamani na wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Viumbe na mimea navyo vinaweza kusema na vyenyewe ni vya thamani kuliko kitu kingine. Vipi kwa jibu hilo? Utajisikiaje? Utapata amani na furaha kusikia jiwe likitoa sauti ama mti kuwa wenyewe ni wa thamani kuliko mwanadamu? Mkuki mtamu kwa mnyama, lakini kwa binadamu ni mchungu. Basi vivyo hivyo kwa binadamu, kwa viumbe vingine ama vitu vingine tunavyoviona ama tunavyovikuta popote, tuviheshimu, tuvithamini, tuvitunze na kuvihifadhi. Tujikumbushe kuwa hapa duniani tunategemeana. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kutunzana na kuhifadhiana kile tukionacho. Nimeanza kwa maneno haya machache kukumbushana wajibu wetu kama binadamu kwa vitu, viumbe hai na mimea iliyopo, kutokana na hiki nilichokikuta katika tembea tembea yangu kama mpashanaji, kuangalia kile nitakachoweza kukushirikisha Jumatatu ya wiki hii kuhusu umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Maoni yako ni muhimu sana kuibua ama kujenga mjadala utakaotufikisha pazuri kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Na kama nilivyowahi kukujuza kuwa ninajaribu kutafuta ladha tofauti tofauti ya kuandaa material nzuri katika makala haya ya maajabu ya uumbaji, ili nikulishe kile utakachoweza kushiba na kuridhika kuhusu suala hili la mazingira kwa vitendo na kuona dhahiri shairi uhalisia, na elimu hii iweze kupenya katika mishipa yako ya fahamu, katika damu hadi katika mifupa. Ladha ya elimu ya utunzaji wa mazingira kwa ladha tamu na ya aina yake ya elimu hii. Hebu angalia mmea huu ambao siujui jina, ila ninaukumbuka sana kwa kutibu maradhi ya kuharisha kawaida ama kuharisha damu na kadhalika, ambapo kwetu nyumbani halisi nilikozaliwa huko Mwambani katika wilaya ya Songwe, kutoka katika kabila langu linaloitwa Wabungu. Maradhi hayo kwa lugha ya Kibungu ya kualisha tunaita ndonda ama punko, upunko. Ukichemsha dawa hiyo kikombe kimoja tu, ilo jasho litakalo kutoka ni shughuli pevu. Alafu unaendelea kunywa mara kadhaa, walau siku 2-3 hivi, unapata nafuu kabisa na afya kurejea kama kawaida. Ila muziki wake wa uchungu ni nafuu ya chloroquine.
Na kama umewahi kusikia ama kuonja ladha ya shubiri, inafanana nayo, lakini binafsi niliona ni mmea huu unaotibu haraka maradhi ya tumbo, dalili za homa, ingawa maradhi mengine siyafahamu. Inawezekana ikawa nilivyokuwa nikinywa nikawa ninatibu na maradhi mengine, japo niliwahi kumsikia mtu mmoja akinionyesha mmea huo tukiwa katika utume wetu wa skauti msituni, kuwa mmea wa aina hiyo kuwa unatibu maradhi ya aina ya typhoid. Alinielekeza, lakini mimi na wewe hatujui faida na madhara ya kuutumia ama kuunywa mmea huo. Mara kadhaa tunaelekezwa na wataalamu wa masuala ya afya ama mamlaka zinazohusika na masuala ya tiba kutumia kile kinachofanyiwa utafiti na kuthibitishwa na mamlaka husika zenye dhamana ya kuzungumzia tiba ama afya. Ninachotaka kukushirikisha hapa ni namna nilivyoukuta mmea huu niliowahi kutumia binafsi na ulivyonisaidia, lakini namna nilivyoukuta unavyoonekana hapa, unaonekana unavyoshambuliwa. Sio unashambuliwa na wadudu, bali ni wanadamu, bila shaka kwa imani tofauti kuhusu tiba kwa maradhi tofauti tofauti. Mmea huu nimeukuta kando ya barabara ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, maeneo ya Forest Mpya. Kama unavyoonekana pichani, mmea huu ulivyokatwa katwa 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 na kutelekezwa. Bila shaka wagonjwa ama ndugu jamaa na marafiki wanaofika hospitalini hapo ni watu wanaotoka maeneo tofauti tofauti na mazingira tofauti ya kabila na imani tofauti, na hivyo wamekuwa wakiukuta mmea huu ama kuelekezana kazi yake, na hivyo kuendelea kuushambulia kwa kuuchuma kama tiba. Ninachotaka kusema hapa sio swala la tiba, bali swala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, lakini na faida ya kutunza na kuhifadhi mazingira. Kama tunavyomuona mmea huu wanaotumia walipaswa kuendelea kuutunza, kuhifadhi, kuuthamini na kuuheshimu mmea huu kwa aidha hata kwa kujitolea kuupalilia, hata pengine kuondoa takataka zinazozunguka mmea huu kama unavyoona hapa, ili kuonesha wanajali uwepo wa kazi ya mmea huu kiafya. Lakini kwa hali hii unavyoonekana ni dhahiri shairi wanaonufaika na mmea huu wakishatimiza dhamira yao wanauterekeza kama unavyouona, na hivyo unaweza usiwasaidie wengine endapo utatoweka. Na nikamilishe makala hii ya maajabu ya uumbaji kuhusiana na mmea huu ambao kama nilivyosema ni kama shubiri na ni nafuu ya chloroquine kutokana na uchungu wake, na kama ambavyo nimekueleza kwamba sijui jina la mmea huu, na hivyo kupitia makala yangu hii ya maajabu ya uumbaji ninaubatiza jina kutokana na uchungu wake, na ukikamata tu mkononi basi uchungu huo utaosha sabuni mara kadhaa katika mkono wako. Hivyo ninaita ni mmea wa uchungu ama mmea uchungu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, katika makala ya maajabu ya uumbaji kwa wiki hii, Jumatatu ya wiki hii, ndicho hiki nilichokuandalia kwa siku hii ya leo. Nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Sina la ziada, asante na kwaheri.